Tumerejea. Swala ni kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Ndivyo nilivyoanza na ndivyo ninavyoendelea. Yote nimeongea, nimeenda juu sana, nimerudi chini, nimeenda katikati, nimeenda, lakini issue ni kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Nisema kwamba tunasoma Wakolosai, tukimaliza twende tukasome hii hadithi. Nani? Erasto.
Yes.
Tusome Wagalatia hii. Hii Wagalatia hii ambayo nilikuwa naizungumza sasa hivi, tuisome tu tuwaonyeshe watu kwamba hata wakina Petro vitu vingi walivyoanza kuhubiri injili ya Yesu Kristo walikuwa wanaviongea vitu ambavyo si sahihi katika injili ya mataifa, ila ilikuwa sahihi kwa injili walikuwa nayo wao, ambayo Kristo alikuwa amewaachia wao, ambayo ilikuwa inaitwa injili ya waliotahiriwa, ilikuwa ni sahihi. Hebu twende kwa Wagalatia. Hebu anza kusoma kuanzia Wagalatia 2 kuanzia mstari wa kwanza. Twende kazi.
Kisha baada ya miaka 14,
Unasikia? Hii anaposema kisha baada ya miaka 14, manake ni kwamba Paul, ukisoma kuanzia huku mbele, Paul alipotokewa na Yesu Kristo, miaka mitatu Paul alienda Arabuni. Labda kwa wale ambao hawajui. Miaka mitatu Paul alienda Arabuni kwa sababu anasema alipotokewa na Yesu akaona, hebu anza kusoma 18.
maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa.
Ngoja ngoja. Galatia 1:18, sorry.
Okay. Kisha baada ya miaka 3 nalipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa.
Unasikia?
Nikakaa kwake siku 15. Lakini sikumuona mtume mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana. Na hayo niliyoandikia angalieni. Na hayo ninayowaandikia angalieni.
Hii mimi nilichotaka kukuonyesha, anyway, sio issue sana. Tunaweza tukaenda tukule ili tusipoteze muda. Ni kwamba Paul baada ya kutokewa na Yesu, miaka mitatu alienda akakaa Arabuni, akaenda kule mlimani. Kisa kwa nini alienda kukaa kule Arabuni mlimani? Kwa sababu alikuwa anajua Paul, unajua alikuwa ni mtu wa Torati, alikuwa anaiamini Torati vibaya mno, alikuwa anamwamini Musa kuliko unavyofikiria wewe, na alikuwa anajua kwamba Musa aliongea na Mungu kule mlimani, mlima Sinai. Paul baada ya kutokewa na Yesu aliondoka kwenda mlima Sinai, akakaa kule miaka mitatu akifunuliwa na Kristo. Ndio maana hii ukisoma kabisa kwenye Wagalatia 1 anasema Wagalatia 1:1 anasema, hebu soma Wagalatia 1:1, anasema Paulo
Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na wanadamu, bali Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu, na ndugu wote walio pamoja nami na kanisa la Galatia.
wala bali na Mungu pia. Unasikia sasa anazungumza kwamba yeye alifunuliwa. Ukisoma huko mbele anasema yeye alifunuliwa injili na Yesu Kristo, haikuwa injili ya kibinadamu. Kwa hiyo ikifika kwenye 2:1 anaelezea sasa baada ya kutoka Arabuni miaka mitatu, alafu akakaa miaka 14, yani miaka mitatu alafu akakaa tena miaka 14. Sasa kwenye 2:1 ndio anasema baada ya miaka 14, miaka 14 kupita na ile mitatu, maana yake ni miaka 17 imepita tangu ametokewa na Kristo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hicho kipindi chote kina Petro walikuwa wanahubiri injili ambayo haikuwa injili sahihi. Sikiliza sasa, Paulo anafunuliwa na Mungu, nini kinatokea? Twende kazi.
Kisha baada ya miaka 14 nalipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba,
Nikamchukua.
nikamchukua na Tito pamoja nami. Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa, nikawaeleza injili
Kwa kuwa eleza vizuri, nikawaeleza
ile
wahubiri mataifa.
niliyowahubiri mataifa.
Unasikia nini ninachotaka kusema hapa? Injili ambayo Paul alikuwa anaihubiri miaka hiyo yote akiwa huko nje, kwa sababu Paul wakati yuko huko nje alikuwa anahubiri injili, na kina Petro walikuwa huko ndani Yerusalemu nao walikuwa wanahubiri injili, lakini walikuwa wanahubiri injili mbili tofauti, ambazo bahati mbaya sana leo kanisa wanahubiri injili ambazo kina Petro walikuwa wanahubiri Yerusalemu. Leo kanisa leo, hata lililopo hapa Tanzania, hata lililopo leo Dar es Salaam hapa, hata lililopo leo hapa maeneo karibu na mimi, wanahubiri injili ambayo kina Petro walikuwa wanahubiri Yerusalemu. Hawakuhubiri injili ambayo Paulo alikuwa anahubiri nje ya Yerusalemu, ambayo alikuwa anahubiri kwa mataifa. Sasa Mungu amemfunulia Paulo, anamwambia nenda ukaongee na kina Petro ukawaelezee injili hii niliyokufundisha.
Hiyo ni injili ambayo Yesu hakuwafundisha kina Petro, Yesu hakuwaambia kina Petro, Yesu hakuwafunulia kabisa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hawakuweza. Kuna mahala anazungumza kwenye Yohana anasema yako mengi ningaliwaambia lakini hamwezi kustahimili, ila atakuja Roho, yeye atawaambia kweli yote. Lakini kwa sasa hivi hamwezi kustahimili kwa sababu bado mko watoto. Kina Petro bado walikuwa watoto, na leo ndivyo ilivyo kanisa, bado lina utoto mwingi kuliko kawaida, liko kama Petro kipindi hicho. Soma. Soma.
Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa, nikawaeleza injili ile nihubirio katika mataifa, lakini kwa faragha kwa hao walio wenye sifa.
Unasikia? Unasikia? Lakini kwa faragha kwa hao walio wenye sifa. Yaani alienda kule akaenda kuwatafuta wale wenye sifa, kina Petro, kina Barnaba, kina Yakobo, kina nani, yani waita jamani mitume, hebu njooni, kuna kitu mimi Kristo amenifunulia ambacho nyinyi ni hamkisemi. Endelea.
Isiwe labda napiga mbio bure au nalipiga mbio bure.
Endelea 3.
Lakini Tito aliyekuwa pamoja nami, naye ni Myunani, hakulazimishwa kutahiriwa, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kuupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani,
Mataifa huyu. Bali 5. Hata saa moja.
ambao hata saa moja hatukujitia chini yao, ili kwamba kweli ya Injili ikae pamoja nanyi.
Endelea mstari wa 6.
Lakini wale wenye sifa ya kuwa wana wa cheo,
Lakini wale wenye sifa ya kuwa wana cheo.
lakini wale wenye walivyokuwa vyovyote
Kwangu.
ni mamoja kwangu. Mungu hapokei uso wa mwanadamu.
Endelea.
Nasema hao wenye sifa hawakuniongezea kitu, bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa.
Mstari wa 7. Sikiliza. Unasikia sasa? Hapa ndipo mchanganyiko wa kanisa lipo. Kuna injili mbili. Alafu kanisa linashindwa kuelewa. Hey guys, mnyie mnanitazama kwenye TV, mnaonitazama kwenye mitandao ya kijamii, mnaonisikiliza kupitia redio, na sijui kama na Sachita nao walitupata huko Tarime, na Sachita kama mnatusikiliza huko, ninyi injili ziko namna mbili. Sasa inashindwa kueleweka injili gani inatakiwa iwepo. Zote ni injili. Ukisoma kuanzia huku mwanzo, hebu tusome huku nyuma, alafu tuje hapa. Tumeishia mstari wangapi?
Wa sita, wa saba, wa saba, wa saba, wa saba.
Wa 6 eh? Hebu tusome mstari wa 7. Hebu tusome 1:6. Soma mstari nani, Magalatia 1:6, afu tunarudi hapo. Sikiliza kitu fulani hapa. 1:6. Nastaajabu ya kuwa kwa kuwa
Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo, na kugeukia injili ya namna nyingine.
Nasikia na kugeukia injili ya namna nyingine. Yaani ni injili lakini ya namna nyingine, sio ile. Na hii ukumbuke anawaambia Wagalatia. Wagalatia walikuwa sio Wayahudi, Wagalatia walikuwa mataifa. Wagalatia ndio watu ambao Paulo alivyotokaga tu ndio akaenda akawa anawahubiria hubiria huko. Ila alipokuwa anawahubiria hubiria huko, walivyoondoka kuna watu wakajiingiza kwa siri, wakaenda kuwaambia Wagalatia kwamba hawawezi kuokolewa bila kufuata torati ya Musa. Watu wakaanza kuiacha neema ya Yesu Kristo, wakaanza kuwasikiliza hao. Sikiliza alichokisema, sikiliza alichokisema, afu utakiona hichi kingine, tunarudi huku utakuja kukiona. Go go go.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni
Unasikia? Ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni wakafanya nini?
atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
Endelea.
Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hii mliyoipokea, na alaaniwe.
Kama
Maana mstari wa 10, maana sasa je, ni mwana
Hebu ngoja huko tusiende. Nilichokuwa nataka kuonyesha ni hichi tayari nimeshakisema. Watu wataendelea kusoma wao wenyewe. Swala ni kwamba injili iko, injili ziko, injili za namna. Paulo aliwahubiria mataifa injili, aliwahubiria Wagalatia injili ya mataifa. Paulo aliwahubiria Wagalatia injili ya mataifa. Alafu walivyoondoka kina Petro Na wenzao wakaja kwa nyuma wakahubiri injili ya Wayahudi. Paulo anakuja anawaambia mtu akiwahubiria injili nyingine yoyote isipokuwa hii niliyowaambia hii, hata kama akiwa malaika, kwa sababu walioenda walikuwa na sifa na walikuwa wanasifika kwamba walikuwa na Bwana Yesu. Ndio walienda kule Wagalatia, ndio walizungumza hayo maneno. Paulo anasema hata kama akiwa malaika, acha hao. Hata kama akiwa malaika na alaniwe. Kwa nini? Anawaambia injili ya namna nyingine, anawaambia injili ambayo sio ya kwenu, anawaambia injili ya Wayahudi. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa injili ya kwanza ya Wayahudi. Ndio hiyo ukisoma kwenye maandiko mengi wanasema mafundisho ya awali ya Kristo. Unajua anaposema mafundisho ya awali ya Kristo, sio Torati, ilikuwa ni injili lakini ina utorati ndani yake. Sasa Paulo anakuja huku anazungumza kwenye Wagalatia 2, anasema mimi nikafunuliwa niende kwa wale wenye sifa kwa faragha niwaelezee injili ile niliyopewa, ile injili ya mataifa. Let's go there. 6 2:6.
Lakini wale wenye sifa ya kuwa wanacheo walivyokuwa vyovyote ni mamoja kwangu. Mungu hapokei uso wa mwanadamu, nasema hapana.
7, endelea 7, endelea 7.
Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa.
Walipoona injili ya wasiotahiriwa. Unasikia? Walipoona nimekabidhiwa, Paul amekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa. Walipoona kina nani? Wenye sifa, kina nani? Kina Yakobo, kina Petro, kina nani? Hawa mitume wenye sifa. Kina Mathayo, kina nani? Mitume wenye sifa. Walipoona nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa. Ipo injili inaitwa ya wasiotahiriwa. Yaani manake nini? Injili ya wasiokuwa na torati. Walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, kama vile Petro naye ya waliotahiriwa. Petro alikabidhiwa injili ya waliotahiriwa, ya Wayahudi, ndio inaitwa injili ya namna nyingine huku. Kwa hiyo hizo ni injili mbili tofauti zinaenda, hauwezi kuzichanganya. Kuna mahala moja inaishia. Hii injili ya Petro ya waliotahiriwa ilikuwa ni injili ya mafundisho ya awali, ya mafundisho ya awali ya Kristo. Kuna mahala yanakoma, yanaisha kabisa, hayatakiwi yazungumzwe tena. Lakini leo kanisa limeng'ang'ana kuzungumza injili ya Petro ambayo Petro aliizungumza miaka 17. Petro Paulo anakuja anamkemea, anaongea naye, anamwambia sasa, anawafundisha kwamba sasa imefika wakati tugeukie injili nyingine. Hebu soma, soma.
Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa,
Kina nani hao walipokisha kujua ile nani? Kina nani?
Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa ya kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa ushirika.
Ho. Unasikia mkono wa kuume wa ushirika walipo pa, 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 yekerebo shikatara ya masiko. Too much. Hebu rudia hapo, walipokwisha kufanya nini? Hawajasikia vizuri huko watu wa Kigoma.
Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo.
Yes. Ngoja nikwambie. Hapo ukisoma hesabu miaka 17 na zaidi imeshapita, na ni Petro anahubiri injili, na ndio hiyo niliyosema kwamba hadi ilisababisha wengine wakafa kwa sababu ya injili yake ya kitumwa tumwa.
Injili
Injili yake ya kitorati torati imejaa hukumu, zimemjaa kuliko kitu chochote ya waliotahiriwa.
ya waliotahiriwa.
Paulo anakuja anawaelezea injili. Sasa hapa imewekwa kwa kifupi, maana yake ni kwamba inawezekana walikaa kama mwezi mzima anawaelezea gospel. Walipokwisha kuijua wakanipa mimi na Barnaba. Ukumbuke huku juu walikuwa na Barnaba na Tito. Wakanipa mimi na Barnaba mkono wa shirika. Tena wanasema wakume.
Mkono wa kuume wa shirika,
Unasikia mkono wa kuume wa shirika, manake hawana shaka. Ila leo watumishi wa Mungu wanaponisikia mimi nazungumza, wana mashaka na mimi, wananiita mtumishi wa mapepo, naongea vitu visivyokuwepo. Petro alitii. Manake kusema tunakupa wewe mkono wa shirika, manake tumekubaliana na wewe. Baada ya kukubaliana walifanya nini? Hebu soma pale mbele, walifanya nini?
ili sisi tuenende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara.
Unasikia?
Walinipa mimi mkono wa shirika ili sisi turudi kwa mkono wa mataifa, afu wao warudi kwa waondoe wa tohara, wakafanya nini? Wakawaeleza injili wenyewe, jamani, gospel limebadilika. Game changer wanaita, game limechange. Injili imebadilika jamani. Sio vile tena. Sio vipi? Bwana, kumbe Musa sio bwana. Bwana mnatuchanganya bwana. Sasa ndio hivyo. Sasa inakuwaje sasa tufanyeje sasa? Tujitii sisi au tumtii Roho Mtakatifu? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio kamtuma nani? Petro nani Paulo amekuja kutuambia. Yule muuaji ndio amekuja kuleta hizi taarifa, na tumekaa tumemsikiliza, tumeona kwa ukweli anastahili kabisa tumshike, tumpe mkono wa kushirika, na sisi twende tukawaambie watu wetu, tuwaambie kwamba game limebadilika. Ila leo kanisa hawataki kubadilisha game, wanataka wabaki kwenye old game. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu linawafaidisha, kwa sababu wanawapiga watu hela, kwa sababu watu wanatoa hela kwa ajili ya hilo game la zamani. Kina Petro hawakuwa na injili za kupiga gela, walikuwa na injili za Yesu Kristo, wanataka Yesu Kristo ahubiriwe, na ndio maana walikuwa watii. Hata hivi ninavyosema kwamba Petro alihubiri injili zake za kipepo pepo watu wakafa, ni kwa sababu walikuwa hawajui. Lakini baada ya kujua aligeuka. Japokuwa hapo mbele, hebu twende mbele. Twende. Mstari wa 10.
Ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini, nami neno hilo nalikuwa na bidii kulifanya.
11. Lakini yani Petro, sikiliza sasa.
Lakini Kefa
Petro bado alikuwa yani ana vile vielement vya torati. Kwa nini? Torati imemjaa, na ndio leo imewajaa watu makanisani, torati imewajaa. Lakini Kefa
Alipokupja Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso,
Na yani manake amemfundisha nani Paulo akaondoka zake akaenda Antiokia. Petro baadaye akaja Antiokia. Kumbe Petro vile vitabia vyake vya kishenzi vile vya kitorati hajaviacha. Sikiliza alivyomkabili, endelea.
kwa sababu alistahili hukumu.
Soma 12 nani 10
Tuna 11.
Na 11. Lakini
Lakini Kefa alipokuja Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu.
kwa sababu alistahili hukumu. Endelea 12.
Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo,
Yani waliotoka Yerusalemu kwenye torati. Endelea.
alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma akajitenga,
Akarudi nyuma. Unajua kwa nini? Kwa sababu torati inamwambia usijichangane na mataifa.
huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye. Hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao.
Unasikia? Unasikia? Kumbe hiyo hali ya kujifanya nyinyi ni watakatifu sana ni unafiki. Nyie wanafiki. Mnajifanya mna haki sana, unafiki umewajaa. Ndio maana Yesu anasema ninyi Mafarisayo wanafiki. Hata Barnaba naye alichukuliwa na hiyo upepo wa Kefa, wa Petro. Injili ni kwa ajili ya wenye dhambi ili waokolewe bure kwa neema ya Yesu Kristo. Neema ya Yesu Kristo ipo kutuokoa. Na yenyewe hiyo neema ya Yesu Kristo ambayo ndio Tito 2:11, neema ya Yesu Kristo iwaokoayo wanadamu yote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa zote za kidunia. Tamaa za kidunia ni zipi? Torati ya Musa na mambo yake yote. Usihukumu, usije ukahukumiwa. Wewe ni mwana wa Mungu. Mtu asikuhukumu kwa lolote. Mtu asikwambie chochote. Wewe ni mtakatifu wa Kristo. Kristo alikuchagua, alikuona tangu misingi ya ulimwengu haijawekwa, alikuona, alikuchagua, akakufanya uwe wa kwake, akakuhesabia haki. Mara fulani Paul, ngoja. Paul, unajua huyu, ngoja, sijui nitapaona pale mahala, Mungu wangu. Kuna kitu fulani Paul alizungumza. Ngoja niende hapa. Alizungumza nafikiri sijui kwa nani. Ngoja. Come on. Kuna kitu alizungumza. Nafikiri kwa Filipi. Alizungumza nafikiri kwa Filipi. Hebu tuseme kwa Filipi 3. Huyu Paul ambaye yeye Alikuwa anaitegemea Torati. Alikuwa anaiona Torati ndio mambo yote. Lakini baada ya kukutana na Kristo, sikiliza alichokisema. Wafilipi 3.
Mstari wa ngapi?
Wa kwanza soma, twende chini. Story ndefu hii nataka tuisome wakati tunamaliza nayo.
Hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Kuandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi, bali kutawafaa ninyi. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao.
Jihadharini na mbwa. Sikiliza, sikiliza. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya. Ukumbuke kule anasema, anamwambia Tito, anasema neema kwa wanadamu yote imefunuliwa, nayo yatukataza kufanya nini?
Yatukataza
Kupenda mabaya au kufanya mabaya. Vitu kama hivyo. Sasa na hapa anazungumzia jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya. Wanaofanya nini? Wanaopenda torati. Endelea kusoma. Jihadharini na wao wajikatao, wanaojikatao. Wanaojifanya wao weni unapoifuata torati manake unajikataa wewe mwenyewe. Manake unakataa uzima wa Kristo, unataka ufuate ile namna ya kujihesabia haki wewe mwenyewe. Wagalatia 5 inakuambia kwamba wewe umetengwa na Kristo, umeanguka katika hali ya neema. Endelea mstari wa 3, maana
Maana sisi tu tohara,
sisi tu tohara. Endelea.
tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumainii mwili.
Wala hatutumaini mwili. Endelea.
Walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili, mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi ni zaidi.
Unasikia? Huyo ni Paul. Sauli wakati huo alisema kama kuna mtu anaweza kuutumainia mwili, kusema kwamba mimi bwana kwa mwili, kwa torati mimi sina hatia, sina nini, mimi ni namba moja, hakuna mwingine anaweza. Paul, yani Mungu alikuwa achagui vitu vinyonge vinyonge kuvifanya viwe vitumishi vya wao watumishi wake. Alikuwa anachagua mashine. Saulo alikuwa mashine, ilikuwa inaaminiwa katika Mafarisayo. Kwa ukiongelewa tu Mafarisayo, yani kwanza chuo chenyewe ukalisoma kwa Gamalieli, yani usifanye mchezo. Endelea kusoma.
Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli.
Ngoja nikwambie, kama yuko mtu mmoja anatakiwa atambe kuhusu torati, mimi ni namba moja. Kwa nini? Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa nini?
Ni mtu wa taifa la Israeli,
Wewe nakuuliza, wewe unataka kujitamba kuhusu torati, wewe ni taifa gani? Mtanzania, Mdengereko, sijui Myao, sijui Mchaga, sijui nani. Huoni aibu unataka kujiingiza kwenye vitu ambavyo sio vyako wako? Endelea.
wa
Wa kabila ya Benjamin.
kabila ya Benyamin, Mwebrania wa Waebrania.
Mwaibrania. Kwa habari ya nini?
Kwa habari ya kuishika torati ni Farisayo.
Unasikia? Wewe una hata ufarisayo. Saulo anasema kwa habari ya kuishika torati ni farisayo. Endelea.
Kwa habari ya juhudi, mwenye kuliudhi kanisa.
Unasikia? Kwa habari ya juhudi, mwenye kuliudhi kanisa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anawakamata watu wa kanisa anawapiga magerezani. Hizo ni juhudi. Ukisoma Warumi mara fulani anasema wana juhudi sana ya kumtafuta Mungu lakini si katika maarifa. Nafikiri Warumi 10 somewhere pale anazungumza hicho kitu. Wana juhudi sana ya kumtafuta Mungu lakini si katika maarifa. Si katika maarifa. Paulo anasema kwa habari ya juhudi, mwenye kuliudhi, yani kuliudhi, mwenye kulikasirisha, mwenye kulitukana, mwenye kufanya nini? Mimi kwa habari ya kanisa, kwa habari ya juhudi, mimi naliudhi kanisa. Endelea.
Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia.
Unasikia? Kwa habari ya haki yapatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Huyu ni Saul. Endelea.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu
Hayo ya Torati. Ngoja kwanza, usiende haraka hapo. Nataka uende kwa pause hapo. Nataka uende kwa pause hapo. Mambo yale yalikuwa faida kwangu, mambo gani? Ya Torati. Au wanampinga Musa kama ataweka ndani, fanya hivi. Mambo yale yaliyokuwa na faida kwangu nalihesabu kuwa nini?
kuwa hasara
Nilihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
kwa ajili ya Kristo.
Lakini leo kwa nini mnakataa kuhesabu hasara hayo mambo mlionayo, hayo mafundisho mlionayo? Kweli mnamtaka Mungu nyinyi? Mnataka kuona mbingu mnavyosema? Mnataka kweli kuokolewa? Mnataka kweli kwenda mbinguni kweli? Hauwezi kwenda mbinguni kwa sababu mchungaji amekwambia ufunge, ukae utakatifu, ufanye nini? Utakwenda mbinguni kwa sababu tu umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Utakwenda mbinguni kwa sababu tu umeamini nguvu za Mungu, kwamba katika hizi nguvu hamna mtu yeyote anaweza kunihesabia mimi hatia. Ndivyo utakapofanikiwa.
Lakini sio kwa sababu yoyote. Paulo anasema mambo hayo yote mimi nimehesabu kwangu ni hasara. Yaani mambo yote yanahusu Torati kwangu mimi nimehesabu ni hasara. Kama Paul Saul mwenyewe amesema hivyo, wewe ni nani? Who are you? Come to your sense, brothers and sisters. Kuja kwenye fahamu zako, ujue hichi kitu, kitafakari hichi kitu. Acha kuwasikiliza hao mapepo wanaowaibia hela. Acha kusikiliza mapepo, sikiliza neno la Kristo linatoka hili. Hebu rudia mstari mmoja afu tuende mbele.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Mstari wa 8. Naam.
Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi
Nahesabu kwa ajili ya uzuri usio na kiasi
wa kumjua Yesu Kristo
Hivi kwa nini hamtaki kumjua Yesu Kristo hivi ninavyoongea? Mnataka kuendelea kumjua Musa. Mhesabu Musa ni hasara. Anza kumsikiliza Kristo, ujue uzuri usiopimika, uzuri usio kiasi. Endelea.
Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu
Ngoja nikwambie, ngoja uone. Bwana wangu Yesu Kristo, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yangu yote.
yote,
Yaani mambo yake Saul yote ambayo, maana alisoma chuoni, nakwambia hivi, alisoma kwa Gamalieli. Yale yote nimekuwa kwake ni hasara kwa sababu ya Kristo. Amehesabu kuwa, soma.
nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Naomba urudie mstari mmoja hapo juu afu uilete vizuri sasa. Uilete vizuri, nataka asikie.
Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi
Zaidi ya hayo, na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi,
wa kumjua Kristo Yesu
kwa kumjua Kristo Yesu. Kwa hiyo wewe mjue Kristo Yesu ni uzuri usio na kiasi. Endelea.
Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote
Ambaye kwa ajili yake kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote.
yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili
Sio tu amepata hasara, mambo yote amehesabu kama mavi.
mavi
Hivi mavi, unajua mavi yalivyo? Afu yawe yale mavi yale hujakutana na mavi konki. Yako mavi. Mzigo unashushwa ukiusikia unavonuka mpaka unatulia.
sio ya kale, ya sasa hivi,
Au kwa lugha nyingine wanaitaga kimba. Mambo yote aliyehesabu kama kimba. Mzigo hivi
ili ampate Kristo.
ili ampate Kristo. Sasa wewe hutaki kuhesabu Torati kuwa ni mavi. Torati ni mavi. Paulo anasema
Manake end product, last product, waste.
last product. Yeah, ni waste. Yeah, you are very right. Nimehesabu kwamba hii ni waste, yani hii ni kitu ambacho ni cha mwisho, ni kitu ambacho kinatakiwa kiondoshwe, ni kitu ambacho kinatakiwa mavi. Hebu naomba niambie mtu mmoja ambaye yeye anaishi na mavi ndani. Kila mtu akisikia mavi yamembana anaenda kuyafanya nini? Anapeleka chooni. Mavi yamembana, anayapeleka chooni. Sasa wewe inakuwaje mavi unataka ukae nayo ndani, tena mavi unataka uingie nayo kanisani, tena mavi unataka ndio ya kuongoza ibada? Mavi. Mambo yote aliyojifunza Paul ambayo yalikuwa ni mambo ya Musa na mambo yake yote ya sheria alihesabu kama mavi. Na mimi nasema sihesabu tu kama mavi, mimi nasema ni mavi. Yeye naona aliongea, alikuwa kama anaogopa ogopa. Mimi siogopi mtu yoyote, nasema ni mavi. Ni mavi. Mimi simumunyi kama yeye alivyomumunya. Mimi nasema sio kama ni mavi. Sihesabu kama mavi, mimi nasema Torati ni mavi. Mtu yoyote ambaye anaifuata Torati, anaifanya Torati kuwa ya kwake, anataka kujisifu utakatifu kwa sababu ya Torati, ni mavi. Kwa nini? Kwa sababu ananuka. Isaya alizungumza kitu kama hicho. Ngoja uone. Hebu tuende kwa Isaya. Kuna kitu fulani alikizungumza Isaya.
Tena nafikiri mwanzoni tu hapo. Kuna kitu Isaya alizungumza kuhusu hicho. I wish nitaiona lakini yeah, Isaya 1. Hebu soma Isaya 1:21 mpaka 23.
Mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba?
Unasikia? Mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Ukumbuke kwenye somo letu lile lililopita lile tulikuwa tunazungumza, na ndio hili tunaendelea nalo ambalo tunalizungumza. Tulikuwa tumezungumza kwamba Yerusalemu alikuwa ni mke wa Mungu ambaye alikuwa ni mji uliokuwa juu sana, afu ghafla umekuwa kahaba. Ukawa umeacha kumfuata Bwana, ukaanza kufuata miungu mingine na kuabudu Daniel. Huku kwenye Kristo anakuja kuzungumza kwamba kufuata Bwana mwingine ni kwenda kwenye Torati. Sasa hichi ndio hichi kitu anachokizungumza hapa. Sikiliza hapo 21, mji huu uliokuwa umekuwaje kahaba? Yeye, endelea.
Yeye aliyejaa hukumu ya haki, haki ilikaa ndani yake, bali sasa wauaji.
22.
Fedha yako imekuwa takataka, divai yako imechanganywa na maji.
23.
Wakuu wako ni waasi na rafiki za wevi.
Rafiki
Kila mtu hupenda rushwa, hufuata malipo, hawampatii yatima haki yake, wala maneno ya mjane hayawasilisi.
Kuna kitu nitaka nikione hapa, naona kama akiji. Sometimes kinaweza kuja, lakini alikuwa anazungumzia kwamba badala ya nani utakupaka mavi. Okay, doesn't matter. Lakini hata hiyo nayo imekuja, haina shida. Turudi kule kwa tulikuwa ngapi? Wakolosai, wa Filipi 3, tumesoma mpaka ngapi? 9, endelea. Tena
Tena niondokane katika yeye, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe.
nisiwe Ngoja uone. Hawajasikia vizuri. Nataka usome kuanzia mstari wa 8. Naam.
Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu.
Endelea.
Ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Ili nipate Kristo. Endelea 9.
Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe, ipatikanayo kwa sheria.
nisiwe na haki yangu mwenyewe Halo. Watu mnataka haki ipatikanayo kwa sheria. Paulo anasema nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria. Endelea.
Bali ile ipatikanayo kwa imani katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
iliyo haki ile, kwa imani ni 10, 11,
ili nipate kwa njia yoyote
kuifikia 12,
kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
ila Paulo anakataa, sitaki kujihesabia haki nitakayoipata mimi mwenyewe kwa matendo yangu, sitaki hiyo, nataka ile haki ambayo Yesu ndio amenihesabia, ambayo inatoka mbinguni kwa Mungu. Si ndivyo alivyosema? Sasa wewe unatakaje haki ya kwako wewe mwenyewe? Ndio maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kukataa ubaya na tamaa za kidunia haina maana kukataa uzinzi, haina maana kukataa pombe, haina maana kukataa kusengenya, ina maana kukataa hukumu, kuhukumu watu wengine, kukataa tutumia torati kuwanyoshea watu wengine nani, kukataa kuhesabiwa haki kwa sababu ya torati.
Wewe ni haki ya Mungu ambayo inatoka kwa Mungu. Wewe ni haki inayotoka kwa Mungu. Wewe ni haki inayotoka kwa Mungu. Unapokea haki inayotoka kwa Mungu, sio kwa matendo yako, sio kwa uweza wako. Mara fulani kwa Waebrania kuna kitu fulani alizungumza. Na I wish nitakiona hapo. Twende kwa Waebrania 6 nafikiri. Kuna kitu fulani amekizungumza Waebrania 6 hapa mbele hapa. Hebrews 6. Kuna kitu fulani amekizungumza. Amazing. Waebrania 6:1 nafikiri kuna kitu amekisema. Hebu soma Waebrania 6:1. Kwa sababu hiyo
Waebrania 6.
Waebrania 6:1.
Kwa sababu tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo.
Unasikia? Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo. Kristo alipokuja, alipokuwa anaongea na Wayahudi, kuna namna alikuwa anaongea nayo. Yale mafundisho yalikuwa yanarekodiwa kwa miaka hiyo mitatu yote anafanya ministry yake. Alikuwa anawafundisha watu, lakini anawafundisha mafundisho ya awali. Kwa sababu hauwezi kumchukua mtu ghafla anakuwa professor, ghafla anakuwa doctor, ghafla no, lazima aanze shule gani ile wanaanza nani? Erasmus.
Awali.
Shule ya nini?
Awali.
Shule ya awali. Kiingereza wanahitaji
Nursery.
nursery. Alafu baadaye anakwenda
Wanaanza kindergarten, alafu nursery, baadaye primary, secondary, advanced,
primary, secondary, advanced, alafu anaenda huko university.
university.
Umeona hizo levels? Ila nyie mnataka vitu yani vurugu muende navyo. No. Kristo alivyokuja naye alianza na nasari yake. Sasa nasari yake ile alikuwa anafundisha ndio kina Petro alikuwa ameishika. Ambayo hapa inatajwa hiyo mafundisho ya awali. Anasema mkiacha mafundisho ya awali ya Kristo, sio ya Musa, ya Kristo. Soma 6:1.
Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu.
Unasikia? Tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu. Yaani uweze kuufikia utimilifu mpaka uache mafundisho ya awali ya Kristo. Mafundisho ya awali ya Kristo yana elementi za Torati. Yana sheria ndani yake. Kwa hiyo vipo vitu vingi humo vimeandikwa, havina maana tuvifuate. Yalikuwa ni mafundisho ya awali ya Kristo. Inatakiwa tumsikilize na Roho anazungumza nini humu ndani. Na zaidi sana tumsikilize sana Roho anasema nini. Kwa sababu Roho wa Mungu anasema mpaka sasa hivi. Tusikae, maana ukisikia tu tuipe andiko, nipe andiko. Mimi sipendi hizo tabia za kishetani shetani za watoto wa Mungu. Huo ni ushetani umewajaa. Nipe andiko, andiko limekusaidia nini? Andiko huua, bali Roho huisha. Tuache hayo mapepo ya maandiko maandiko. Maana hapa ningekuwa nazungumza mwenyewe bila kuyasoma pia msingenielewa kabisa. Tufike mahala tunaweza tukaamini kwamba na sisi kila tunachokisema ni maandiko. Haya mambo haya yanayosema yote tunayosoma, nikisema Waebrania ni mtu aliandika, hii ni barua kabisa. Mtu aliandika ya kawaida yeye mwenyewe, tena alikuwa anaandika vitu ambavyo viko kwenye kichwa chake. Anaandika understanding yake. Alikuwa anaandika ufahamu wake kuhusu Injili. Anawaandikia Waebrania. Yaani mimi ninavyofahamu kwa kweli, kwa sababu hiyo tukiacha kwa mafundisho ya kwanza ya Kristo, ni tukaze mwendo ili tuufikie utimilifu. Ni mtu anaandika. Ni mtu anaandika. Anaandika vitu anavyoviona yeye na vitu anavyoviona kutokana na alichoelewa. Na sisi nao leo tunatakiwa tuandike vya kwetu, tuseme vya kwetu ambavyo tumeviona na tunavielewa kupitia Kristo. Ngoja nisome hii mwisho nimalize na wewe. Anasema endelea kusoma hapo. Tusiweke
Tusiweke misingi tena wa kuzihutubia.
ya kuzitubia, ya kuzitubia, yani kuzitubia ni kuzipraise, kuzinyanyua, yani kuziweka juu. Endelea.
Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai
Unasikia? Ngoja kwanza. Zipo kazi nyingi zisizo na uhai na tumeziweka juu sana. Endelea.
na wakuwa na imani kwa Mungu, Na wa mafundisho ya ubatizo.
Nisikiliza. Kazi zisizo, ngoja nikwambie, kazi zisizo na uhai.
Mstari wa pili.
Na ukiangalia kwa mfano juzi kulikuwa na discussion kubwa sana kwenye group za Saa Neema kuhusu ubatizo. Hizi ni kazi zisizo na uhai. Yaani tukianza kuongelea habari za mabatizo, yani ni kazi ambazo hazina uhai. Mimi siongelei mambo ya mabatizo. Mtu akija ananiongelea ongelea mabatizo, nikamwambia hebu ondoka na mambo yako yaliyokufa huko. Mabatizo, mabatizo. To hell with your mabatizo. Oh, mimi nimebatizwa na maji mengi. Oh, mimi maji kidogo. Sio hawa sio wanabatizana. Wewe ni mjinga. Hayo hizo ni kazi ambazo hazina uhai. Tusizitubie, tusiziweke juu. Ni kazi ambazo hazina uhai. Hebu soma first hapo. Soma first hapo, rudia kidogo nyuma, tusiweke msingi tena.
Okay, tuache. Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wa kuwa na imani kwa Mungu.
Na
Sorry. Na wa mafundisho ya mabatizo na kuwawekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Na hayo tutafanya Mungu akitujalia. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni.
Sikiliza. Hao waliokwisha kuionja nuru, kuiona nuru na kuonja vipawa vya mbinguni. Yani mmesikia injili ya utamu, mmeielewa, mmefanya nini? Lakini nafikiri hii nikisoma hii kama vile nitakuwa naongea na watu ambao sijui kama kuna watu hapa naongea nao ambao walishawahi kuingia wakaomba, wakaonja injili, wakaelewa neema, wakaifahamu, afu baadaye mtu mwingine akaja akawaambia kuhusu torati wakachomoka. Nafikiri siongei na hao. Kwa hiyo nitakuwa naongea na wrong crowd. Utasoma kwa wakati wako hiyo. Lakini nilichokuwa nataka kuzungumza, mafundisho ya awali ya Kristo tuachane nayo. Tufuate mafundisho ya Injili ya Yesu Kristo ambayo yako sasa hivi, ambayo tunazungumza ukweli mmoja tu kwamba Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana ya torati. Kristo alitufanya sisi ambao tulitakiwa tufe, atufi tena kwa kumwamini tu. Yaani sio zaidi ya hapo, kumwamini tu. Paulo anasema kwa ukweli, nisijihesabie, nisije nikapata haki ambayo najihesabia mimi mwenyewe, bali niwe na haki ambayo yatoka kwa Mungu juu, ambayo ni haki ya imani. Haki ya imani. Tunapoelekea mwisho, ndugu zangu wanafunzi wa Saa ya Neema, ambao especially niongee na wale ambao wanatusikiliza kupitia Sibuka FM. Wale ambao mnatusikiliza kupitia Sibuka FM Dar es Salaam, Kigoma, Mwanza, Shinyanga, wapi. Imekuwa ni vizuri sana na Mungu alinipa neema kubwa sana kuongea na wewe, kwa sababu wewe ni mtu wa thamani sana. Mungu alitaka nizungumze na wewe katika kipindi cha huu mwezi. Kwa neema zake utanisikia tena. Kwa neema zake utanisikia tena. Endapo ikitokea hutasikia Jumamosi inayokuja nikizungumza katika hichi kipindi, basi usisite kutufuatilia kwa namba za simu ambazo ziko hapo. Tupigie simu namba 0742 0742 889955, 0742 0742 889955. Lakini pia unaweza ukatuma hata message, maswali na kitu kama hivyo, ulizia chochote. Lakini pia unaweza kutuangalia kupitia Top TV. Top TV ni TV ambayo sisi tupo kwenye hichi kipindi hichi kwenye Top TV kipo kila siku kuanzia saa 3 mpaka saa 4. Ni kila siku, hakijawahi kukosa. Kila siku ya Mungu saa 3 mpaka saa 4 usiku. Isipokuwa Jumamosi ni saa 3 mpaka saa 5 usiku. Tunakuwa hewani. Itafute Top TV. Top TV inapatikana kwenye free to air decoder. Tupigie simu, tutakupa maelekezo kwa ziada. Lakini wale ambao wana vingamuzi vya Continental, unaweza kuiona Top TV, kwa sababu Tupo hapo. Lakini pia ambao mpo kwenye redio, siku hiyo hutanisikia nikiwa hewani, basi tusikilize hewani kupitia mtandao intaneti. Kristo ameleta mtandao wa intaneti ili uendelee kusikiliza. Nenda kwenye Google, google.com, search, andika kwenye search Saa ya Neema Radio. Basi baada ya kupata Saa ya Neema Radio utaweza kutusikiliza kupitia pale. Lakini kwa wale ambao wako maeneo kule Tarime na wapi, mtaendelea kutusikiliza. Wale Tarime, Shirati, Sirari, mpaka huko chini, mpaka Nyamongo kule Mgodini, kote kule mnaweza kuendelea kusikiliza kipindi hichi bora kabisa cha Saa ya Neema ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi saa 5, saa 3 mpaka saa 5 usiku bila kukosa. Mungu ni mwema sana, naamini kabisa kuna namna atafanya na itakwenda sawa kabisa kabisa kabisa. Dakika hizi 10 zilizobaki, naomba simu studio, naomba simu nizungumze na watu. Dakika 10. Dakika 10 zilizobaki, naomba simu nizungumze na watu. Wewe ni mtu muhimu sana.
Simu gani sio kupiga?
Jiandae kupiga simu.
Namba simu la
Tuzungumze na wewe dakika 2-3. Unieleze tu ulichosikia, ulichojifunza na nini.
shika.
Lakini pia nitumie muda huu pia kusema maneno ya uzima kwa ajili ya mtu mmoja ambaye alikuwa anatusikiliza lakini afya yake kidogo imetetereka.
Hii si namba, hii si simu ya namba nibadilisha. Hii ni namba hii huku ya message.
Nitamke tu uzima kwamba afya ni portion yako.
Namba ya
Afya ni ya kwako. Wewe ni afya. Nimetamka uzima kwa sababu mimi ni nuru.
mimi
Kila aina ya ugonjwa ambao ulikuwa unakusumbua, nimetamka uzima kwako.
nabadilisha namba.
Kama unanitazama kwenye TV, nimenyosha mkono wangu, ishara ya kukugusa. Hii ni ishara ya kukugusa. Kaa hapo hapo, wala usihangaike, tulia tu. Ili neno linalotoka kinywani mwangu linapita, linakwenda kukugusa, linakutia uzima. Wewe unaonisikiliza kwenye redio, neno hili unavyolisikia linakutia uzima katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo linapita, linapenya katika kila kona ya nchi ya Tanzania, nje ya nchi, linatia uzima katika jina la Yesu Kristo. Yeah. Katika jina la Yesu Kristo mmekuwa wazima wote. Katika jina la Yesu Kristo umekuwa wazima wote. Pokea uzima. Kila aina ya roho mchafu, kila aina ya roho mchafu, na kuamuru umtoke kila mmoja. Kila mmoja, na bila kuleta makeke yoyote, bila kuonyesha dalili zozote. Kama we ni pepo sijui wa kansa, sijui pepo sijui wa ukimwi, sijui pepo sijui wa, haijalishi ni pepo wa nini, ili mradi tu maneno haya yamesikika kwako, ninakukemea umtoke huyo mtu. Umtoke huyo mtu na awe huru kuanzia sasa. Kila ugonjwa ulikuwa umemsumbua leo ninakukemea na usimrudie tena. Wewe uliyemshika huyo bibi kwa muda mrefu umempinda mgongo, utampinda tena katika jina la Yesu Kristo. Nimekukemea kabisa. Yes, nimekukemea kabisa. Hutafanya tena. Hautarudi tena. Hautaonea tena. Hautafanya hayo unayoyafanya. Kwa sababu nimemtangazia uhuru. Cha kwanza nimemsamea makosa yake yote. Maana umemshikilia kwa sababu umejua kwamba alikuwa hajui haki yake. Leo ameisikia haki yake na amesamehewa. Na mimi ninatangaza msamaha wake umekuwa wazi wazi. Hutamshikilia tena katika jina la Yesu Kristo. 0739, zungumza na mimi dakika hizi mbili zilizobaki. 0739 99 9982, zungumza na mimi. 0739 999982, zungumza na mimi. Dakika 3 zimebaki ili tuweze kuhitimisha kipindi. Nitaongea nafikiri takriban simu mbili tu. 0739 99 99882. 0739 99 9982. Line ya leo na nafikiri inaweza kuwa na tatizo lile lile, lakini nizungumze tunapomalizia hizi dakika kwamba Kuanzia Jumapili inayokuja, kuanzia Jumapili inayokuja, sio ya kesho, kuanzia Jumapili inayokuja ambayo itakuwa ni Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 6, kutakuwa na darasa la asubuhi la Saa ya Neema pale Grace Club. Kwa hiyo usikose kufika pale kujifunza maneno ya uzima, lakini kujumuika kwa pamoja, tukazungumza, tukafurahi, tukamshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo ametutendea. Yeah. Okay, line ya simu. Hello.
Halo,
Hello, habari ya saizi? Nani mwenzangu unapiga kutoka wapi?
napiga simu kutoka Shinyanga.
Kutoka Shinyanga, karibu.
Asante sana.
Ongeza sauti yako tafadhali.
Na nabarikiwa sana na somo la mtumishi.
Unabarikiwa sana.
Nabarikiwa sana na somo lake na mafundisho yake.
Ndio. Ndio, ndio.
Unajua, mimi nachoamini Biblia ni pana,
Ndio.
na kila anayesoma Roho Mtakatifu amempa uwezo na mafunuo kwa ajili yake yani.
Ndio.
Kwa hiyo nabarikiwa sana na pale ambapo Roho Mtakatifu ameweka neno la ziada ambalo wengine hatulijui, lakini tunapata kulijua kupitia kwake.
Amina, amina.
Abarikiwe sana.
Nashukuru sana kutoka Shinyanga. Nani jina ulisema?
Mary Johnson.
Mary Johnson. Barikiwa sana Mary kuko Shinyanga, wasalimie wote kabisa.
Amina.
Asante sana. Huyo ni Mary kutoka Shinyanga. Nambari ni 0739 0739, line kwenye line ya simu. Hello, nani mwenzangu napiga kutoka wapi? Hiyo imekatika. Ongea na mimi, dakika zimebaki 2 3. 0739 999982. 0739 999982. Kwa hiyo tutakuwa pale Ukonga Stakishari Grace Club Jumapili ijayo. Kesho hatutakuwepo. Ila Jumapili ijayo tarehe 7 tutakuwa na darasa asubuhi, lakini jioni tutakuwa na darasa lile la wakonki, wale ambao umeshatoka kwenye nani yako, kwenye makanisa na kila kitu, umesharudi nyumbani, umeshakula, saa 10 yote tukutane Ukonga Stakishari, tuje tuzungumze maneno yale, maneno ya uzima. Njoo na maswali yako gunia nzima na tutayajibu. Halo? Njoo na maswali. Hichi ni kipindi ambacho kitakuwa na maswali na majibu. Njoo na maswali yako na wewe utapokea majibu moja kwa moja pale. Halo, karibu kwenye Saa ya Neema Top Television. Halo, karibu, huko hewani. Wow, kwa hiyo tutakuwa tunajibu maswali yote tutayajibu. Nyinyi ambao mnatusikiliza mlioko Dar es Salaam kwenye redio, basi kuanzia wiki ijayo usiache kufika Ukonga Stakishari kwa mzee wa Neema. Ukifika tu Ukonga Stakishari polisi, ukiuzia Grace Club, basi utatufikia pale na tutazungumza na wewe. Halo, karibu kwenye Saa ya Neema Top TV.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Nani mwenzangu unapiga kutoka wapi?
Jackson Sengerema, wakati unaomba hapa kiongozi, nimejisikia kweli amani kabisa.
Oh, umesikia amani kabisa.
Nimejisikia amani sana, ila nina maswali mengi, nafikiri ni vyema nikauliza baada ya kumaliza kipindi.
Ah, sawa kabisa. Nambari ya simu ilitajwa, basi baada ya kipindi tuzungumze.
Sawa sawa, amina.
Asante sana, uendelee kuwa na amani ya Kristo.
Amina.
Asante sana. Ya shuhuda zinaendelea, zimeanza kuja na zinaendelea kuja kwamba baada ya maombi hayo watu amani zimeanza kuwepo. Mimba, nazungumza mimba. Leo ni siku ya mimba. Wale ambao wewe mimba unasema haingiagi, leo kwa neno langu leo hakikisha leo na kuhakikishia leo inaingia. Halo? Halo? Halo, karibu kwenye Saa ya Neema ya Top TV.
Ndio.
Ndio, karibu kwenye Saa ya Neema.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Nani mwenzangu unapiga kutoka wapi?
Naongea kutoka Mwanza hapa.
Karibu kutoka Mwanza ndugu yangu.
Nashukuru sana na mtukuza Mungu kwa ajili ya kipindi hiki.
Ndio.
Naongea na mzee wa Neema.
Ndio, mzee wa Neema anaongea na uko live.
Okay.
Ndio.
Mimi nilikuwa na ni maswali sasa hivi, si ndio?
Karibu, karibu, weka swali, hamna shida.
Sawa.
Karibu, imebaki dakika moja tu.
Na swali moja.
Dakika moja tu imebaki, karibu tafadhali tufunge kipindi.
Nimekuwa nikifuatilia kuhusiana na mafundisho yanayoendelea hapa kwenye darasa kama Biblia.
Ndio.
Naona siku moja nimeuliza maswali kwenye message ya kujibiwa.
Aha, basi endelea, nitumie message leo nitakujibu, hamna shida. Muda umeshatuishia ndugu yangu kutoka Mwanza, umebarikiwa sana. Nipigie simu baada ya kipindi tuzungumze kwa kirefu.
Okay, sawa.
Asante sana. Nashukuru sana ndugu zangu, muda sio rafiki tena na muda umekwisha kutuishia. Ndugu zetu kule wananii wa Sibuka FM najua wao wanakwenda off air sasa hivi. Mungu amewabariki, tukutane wakati mwingine ambao neema ya Mungu ikifunguka tutakutana wakati mwingine, lakini isipo najua imefunguka, ila tunaweza tukakutana kwa namna nyingine yoyote ile. Mungu atabaki kuwa Mungu, hakuna ambaye anaweza kusema yeye sio Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru sana Sibuka FM, Mungu amewabariki sana na kituo chenu bora kabisa, na tukutane wakati mwingine. Kwa wale ambao wako kwenye Top TV tunaendelea, tutakuwa kama na dakika 10. Tutakuwa kama na dakika 10 sasa hivi naagana na nyinyi, lakini wale wa Top TV ambao tunaendelea unatazama kupitia Top TV, na wale ambao unatazama kupitia online unaweza kuongea na mimi pia, kuendelea kuongea na mimi kwa dakika 5 zaidi. Karibu tuzungumze kwa dakika 5 zaidi. Kwa dakika 5 zaidi. Dakika 5 zaidi wale ambao tupo Top TV, karibu piga simu yako tuzungumze. Nilichokuwa nazungumza ni kwamba wiki ijayo tutakuwa hapo Jumapili tarehe 7 tutakuwa hapo. Yes. Halo, punguza sauti ya luninga wako. Halo, unapopiga simu naomba upunguze sauti ya luninga wako ili tuweze kusikilizana hapo. Nambari ya simu ndio hiyo hapo. Karibu, karibu, karibu tuseme pamoja. Karibu sana. Karibu sana. Kumbuka namba ni 0739 ya kwenye line ya simu. Halo.
Halo,
Halo, habari ya saizi, ni nani mwenzangu napiga kutoka wapi?
unaongea na Veronica kutoka Mwanza.
Veronica kutoka Mwanza, karibu kwenye saa ya neema.
Asante mchungaji, mimi nilikuwa naomba
Ongeza sauti kidogo Veronica,
uweze
niweze kukuombea. Unaumwa nini Veronica? Unasikia wapi pana?
yaani kuna mchumba wangu nimekutumia message hapo, aliahidi kunioa vizuri, lakini sasa hivi kanigeuka.
Aha, basi usizungumze mambo yako kwenye redio, usipate shida, usipate shida, na hamna sababu ya watu wajue mambo yako. Kristo ameshayajua, na mimi natamka uzima kwako. Najua sasa hivi unanitazama Veronica, si ndio?
Mimi niko kwenye redio.
Wewe uko kwenye redio, lakini mimi natamka uzima kwako ni Veronica, hapo hapo ulipo natamka uzima. Haijalishi huyo umekuaje, nini kimekutokea, mimi haijalishi, lakini nimekutamkia uzima. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mzima Veronica.
Amina.
Amen.
Amina.
Usiogope kabisa. Mimi nimetamka kama Kristo, nimetamka. Kristo akitamka kitu kinakuwa, imeshakuwa. Usiogope, utanipa ushuhuda siku nyingine. Sawa Veronica?
Aya, mimi usome message yangu nimekutumia.
Aya, asante, nitasoma pia. Asante sana Veronica. Aya. Ni Veronica kutoka Mwanza. Wale ambao wanatusikiza kwenye radio online, unaweza kuendelea kutusikiliza. Nisiwakatili wale wa radio online. Wale wa radio online naomba tuendelee kusikilizana. Halo, karibu kwenye Saa ya Neema ya Top TV. Hiyo simu imekatika, nitapokea simu mbili za mwisho. 0739 0739 99 9982. Namba ya simu ya mwisho napokea Ili tuweze kuhitimisha kipindi hichi bora kabisa cha Saa ya Neema. Kwa hiyo Jumapili ya tarehe 7 tutaanza pale saa 3 kamili mpaka saa 6 tutakuwa na darasa la kawaida ambalo tutakuwa tunajifunza, lakini kuanzia saa 10 mpaka saa 1 usiku itakuwa ni darasa ambalo ni maswali na majibu. Njoo ungane na sisi, njoo uulize maswali ambayo yanakutatiza na sisi tutayajibu. Makristo tutakuwepo hapo kuyajibu ikiongozwa na mimi mwenyewe. Halo, karibu kwenye Saa ya Neema ya Top TV.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Safi, atie moyo sana.
Amina, amina, amina.
Sasa mngeweza kurudia hili somo la shetani
Ehe.
lingetusaidia sana kweli, kuna mkanganyiko mkubwa.
Okay, sawa kabisa.
Haya.
Tutarudia hilo. Nashukuru sana kwa nani mwenzangu, unapiga kutoka wapi?
Napiga kutoka Nzega.
Nzega. Wow. Na umebarikiwa sana kusikia kutoka Nzega jioni ya leo.
Amin, amin.
Asante, barikiwa sana mtu wa Mungu.
Amin.
Amina. Wow, watu wanataka kusikia Rasto kuhusu mkanganyiko wa injili mbili hizi ambazo watu hawazielewi. Kuna injili ya mataifa na injili ya Wayahudi. Kuna injili ya waliotahiriwa na injili ya wasiotahiriwa. Hivi vitu huwezi kuvichanganya viwili. Kanisa limechanganya, limechukua injili ya waliotahiriwa wakatuletea injili ya wasiotahiriwa, wakatuletea kwa watu ambao hawajatahiriwa, kwa mataifa. Kwa hiyo hivi vitu vikiletwa vinatuchanganya kabisa, vinatufanya tunaondoka kabisa kwenye track. Simu ya mwisho moja. Nichukue fursa hii kukushukuru wewe ambaye umesikiliza kipindi hichi kupitia vyombo mbalimbali. Tukutane tena wakati mwingine kwenye Saa ya Neema, lakini ukumbuke Top TV inaendelea. Usiache kuangalia, kuendelea kusikiliza na kuangalia Top TV. Top TV ni kilele cha mafanikio.
Naitwa Dr. Goodluck Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.